Sasa hii ni kutaka ku blackmail wapiga kura, yaani kuwatisha, kuwa intimidate kwamba msiponichagua mimi basi sigombei. Yaani watengeneza mazingira ya kususa, yaani kwamba nitasusa. Kwa hiyo watu wapige kura kwa shinikizo. Yaani Lema anawaambia watu msipompigia Lissu mimi sigombei. Yaani anataka kutisha watu, kuwanyima haki yao, kuwanyang'anya uhuru wao wa kuamua. Yaani watu wanaomwamini yeye na kumuunga mkono watishike kwamba sasa Lema hatagombea, kwa tukapige kura kwa sababu yeye hatagombea. No, no, no. Uchaguzi uko based on fact, hoja, sera. Sasa una hiki chama kikubwa bana. Hii sio movement, hii ni taasisi ya kisiasa, ni taasisi kabisa. Huwezi ku blackmail hapa. Chama hiki ni kikubwa kuliko Lissu na Mbowe. Nyie mnajua. Sasa Lema anaweza kusema hivyo tena, mwanachama wa kawaida kama mimi ninaheshimu, ameni is my brother, is very senior, amekuwa mwenyekiti wa kanda, amekuwa mbunge zaidi ya mara moja. Commitment yake sina problem naye, na problem na maneno yake anaanza kutoa hiki kipindi. Na nimwambie Lema, umma wa Watanzania na umma wa Chadema sio wajinga, wanatafsiri neno kwa neno unalosema, kwa sababu kuna chama hapo baada ya tarehe 21. Kwa watu wengine wanawatizameni kwenye hii mapambano, commitment yenu inafika mpaka wapi? Mna nia ya kugombea tu au mna mambo mengine nyuma yaliyojificha? Watu wanatizama kupitia mienendo yenu na lugha zenu. Sasa ukianza kututisha kwamba hutagombea kwa sababu Freeman akishinda ndio tusimpigie kula, namwambia Lema, Freeman Mbowe atapigiwa kula nyingi tarehe 21. Kama anataka kutangaza kutogombea asigombee leo. Kwani Lema si alitangaza agombee kanda, wenyekiti wa kanda? Si alitangaza? Freeman alikuwa anagombea wakati huo? Yeye ajipime, ajiasesi tu, aseme nini kinasababisha asigombee. Na kama agombei Arusha kupitia Chadema, anategemea agombee kupitia chama gani? Huo ni uhuru wake binafsi. Kitu tunachoweza kumwambia brother Godbless ni kwamba hiki chama ni kikubwa kuliko Daniel Naftali, Godbless, Freeman Mbowe, Lissu. Ni kikubwa sana, ni mali ya umma. Hakuna mtu anaweza kumonopoly akafanya monopoly of truth akawa yeye ndio malaika, anaweza kwenda kwa vyombo vya habari akasema yule mwizi, yule fisadi, mimi peke yangu ndo malaika. No, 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 no. Hatujafikia huko, hatuwezi kwenda huko. Swali lingine.